Sita. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 hadi 16. Ukiweza kurekodi, rekodi, nayo ni njema pia. Ukiweza kurekodi, rekodi, sababu mengine unaweza ukashindwa kuiandika. Yaani unaweza usiandike kwa namna au kwa ule mtindo wa uwasilishwaji ulivyo, unaweza usiandike hivyo, lakini ukirekodi utachukua kila kitu kama kilivyo. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 hadi 16 inasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Namba 2, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Mstari wa 13. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli, kwa sababu najua nilikotoka na ninakokwenda au niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi sihukumu mtu. Nimekwisha kuomba. Kabla ya hapo niwapongeze na kuwakaribisha wageni mliotutembelea, karibuni sana. Hapa tumesoma mambo mawili makubwa, nuru na nini na chumvi. Hasa anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Hasa anasema lakini chumvi ikiwa imepoteza ladha yake, itiwe nini hata ikolee? Ilikuwa ni swali, lakini ni namna tu ya kueleza watu. Yesu aliongea na watu kulingana na mazingira waliokuwako. Anakuwa na wakulima, anaongea nao kwa mfano wa kilimo ili wamuelewe. Akiwa na wavuvi, anaongea nao kutumia mifano ya mambo ya wavuvi. Alipokuwa akiongea, alikuwa katikati ya mkutano, kwa maana ya wanafunzi wake pamoja na watu wengine ambao wengi miongoni mwao walifuata mikate. Mtu ambaye alifuata mkate, maneno haya hayakuwa ya kwake. Lakini kuna mwingine alifuata neno la uzima, haya maneno kwake yalikuwa yanafaa. Inaonesha kanisani tunakuwa na makundi hayo mawili. Wako watu wamefuata mkate, yani muujiza, na wako wengine wamekuja ili wapate neno la uzima. Kwa hiyo mwenye faida ni yule anayefuata neno la uzima. Shetani alimjaribu Yesu akiwa amefunga siku 40, akamwambia, Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, atoa agizo kwamba jiwe hili liwe mkate. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kwa hiyo inaonekana yoyote ambaye ameokoka, wengine nasema mwenye akili timamu au anayejitambua, bidii yake kubwa ili afanikiwe katika mengine, neno la uzima. Yesu akasema kwamba msisumbuke kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kesho, wala msisumbukie ya dunia. Alitoa principle moja nzuri, kanuni nzuri. Wewe unayetafuta muujiza, kuna kitu cha kwanza kufanya. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, alafu hayo mengine ambayo hamlali mnayawaza usiku na mchana, hayo mengine ambayo yamewafanya kuwa busy, Baba anajua kwamba mnahitaji, kwa hiyo mtazidishiwa. Lakini kitu cha kutafuta ni ufalme wa mbinguni na haki yake yote. Kama ni utajiri, Baba anajua mna uhitaji. Kama ni watoto, Baba anajua mna wahitaji. Kama ni kufika mbali, Baba anajua mnahitaji. Sasa tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote. Kwa hiyo siku zote neno la uzima ndilo lenye majibu, ndilo lenye matokeo, ndilo chanzo cha vitu vyote. Hata hivyo dunia iliumbwa kwa neno. Mungu akasema neno, alafu ikawa. Sio kwamba alikuwa anaongea tu, no. Alikuwa anaongea na watu. Akamwambia ninyi ni chumvi ya dunia. Hawa waliokuwa anawaambia ni watu waliokuwa pamoja naye. Na hayakuwa mafundisho ya kwanza. Yale mafundisho ya sura ya 5 ya Mathayo inaitwa hotuba ya mlimani. Maanake pale ameongea mengi, mojawapo ni hilo, chumvi ya dunia. Ilikuwa hotuba ya mlimani, maanake alikuwa mlimani anaongea mafundisho. Pale ukiendelea utaona heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Ilikuwa hotuba ya mlimani. Kwa alikuwa anaongea mambo muhimu sana. Ninyi ni chumvi ya dunia. Hawa waliokuwa anawaambia, nimesema haikuwa ni mara ya kwanza kuwa nao, alikuwa tayari anao. Ameshawafundisha mambo kadhaa, ameshawaelekeza mambo kadhaa, ameshawakataza mambo kadhaa. Sasa akiwatazama angalau analiona badiliko fulani, na kwa sababu atawaacha, anaanza kuambia ili wajijue sasa si wale wa zamani. Katika maisha ya wokovu lazima ifike wakati ujione si kama yule wa zamani. Kwa sasa ni nani? Akawaambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hello. Tulikuwa kwenye kozi fulani wakati mmoja. Yule kamanda aliongea mengi, akamwambia sasa ninyi ni maaskari. Kwa nini anatuambia? Kwa sababu anajua tulikoanzia, tulipofika. Akatuambia kuanzia sasa ninyi ni maaskari. Hello. Kwa hiyo kuna wakati unamfundisha mtu, unafika mahali fulani unamwambia sasa wewe ni mtu fulani. Labda alikuwa anajifunza udriver. Sasa unamwambia sasa wewe ni driver. Yaani sasa hivi level uliyoifikia sasa wewe ni driver. Unaanza kumwambia mambo ya mpasayo kama driver. Au umehudhuria kozi ya udaktari, mkufunzi anakuita na kuambia sasa wewe ni daktari. Kama ni wengi, ambia sasa ninyi ni madaktari. Akili yenu iwatume hivyo na mjue hivyo, sasa ninyi ni madaktari. Maadili ya kazi yenu ni kama ifuatavyo. Kwa unafundishwa mambo yanayoendana na hali ulionayo sasa. Hawa nawaambia ninyi ni chumvi ya dunia. Tangu wamekuwa nao level walioifikia, wanaweza kuwa chumvi ya dunia. Chumvi maana yake ni kitu kinacholeta ladha kwenye chakula. Watu wengi wanapenda nyama, lakini wanasema niongezee chumvi. Chumvi na bei ndogo kuliko bei ya nyama. Kilo moja ya nyama ni hela nyingi, lakini chumvi ni hela ndogo tu, ila ni ya muhimu sana. Kwa hiyo akasema ninyi ni chumvi ya dunia. Maana yake mtakuwa watu ambao Ukiwa eneo ambalo lina watu wasiomcha Mungu, wewe utasababisha ladha. Ukikaa katikati ya watu wenye mafarakano, utaleta ladha pale. Ndiyo maana andiko linasema katika Ibrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa nini? Kwa sababu ni chumvi. Ni chumvi. Ulete ladha. Maana yake ni kwamba hautazamiwi wewe kukimbia eneo fulani. Kuna eneo la kukimbia kwa sababu kibiblia sio sawa ukae hapo. Lakini kuna eneo lingine, matatizo mengine hayataki kukimbiwa. Badala yake wewe ufanyike chumvi pale, ulete ladha, ulete matumaini mahali ambapo watu wengi wanakimbia. Na hayo ndiyo maisha ya mtu aliyeokoka. Ninyi ni chumvi ya dunia. Sasa akawaambia, mwe makini sana msipoteze ladha iliyo ndani yenu kama chumvi. Akawaambia hasara iliyopo ni kwamba chumvi ikipoteza ladha yake iwekewe nini hata ikolee tena? Chumvi ikiondokewa na ladha ni kama mchanga tu, hauna kazi. Akawaambia baada ya hapo, kama imeondokewa ladha hakuna cha kufanya, ila inatupwa nje na kukanyagwa na watu. Chumvi maana yake inalenga Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ukishaokoka kawepo Roho Mtakatifu, kuna ladha nzuri. Na ukiondokewa na Roho Mtakatifu, unajua ukiwa na Roho Mtakatifu thamani yako inakuwa kubwa. Na raha ya wokovu uwe na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio raha ya wokovu, utaifaidi vizuri. Wakitangaza maombi utaona Roho Mtakatifu anapokuwa tayari kukusaidia. Utafurahi sana. Lakini maisha ya wokovu bila Roho Mtakatifu ni makavu kama kula ugali kiporo halafu hauna mboga. Kwa hiyo akasema kwa habari ya Roho Mtakatifu, maana yake ile chumvi ni mfano wa Roho Mtakatifu. Asa kama mtu akiondokewa na Roho Mtakatifu ni sawa na chumvi kuondokewa na ladha yake. Huyu mtu aliyekuwa na thamani kwa sababu ya Roho Mtakatifu, akiondokewa na Roho anabaki hana thamani, anabaki hana faida, anabaki anadharauliwa na watu tu. Kukanyagwa na watu maana yake kusimangwa. Wewe Mungu wako yuko wapi? Umeona? Maana utakuwa unashuhudia okoka basi kwa Yesu kuzuri. Wewe Mungu wako amekufanyia nini? Kwa sababu thamani imeisha. Umebaki ukiomba maombi yenyewe magumu, Biblia yenyewe haisomeki, umekuwa mkavu kama mti. Kwa hiyo sasa unabaki unakanyagwa, unasimangwa na watu. Na mapepo yanaingia na kutoka kwa sababu ladha imeondoka. Muulize mwenzio, ladha ipo? Amuone wengine wana maneno machungu. Kiongea na mtu na mvuruga mpaka anashindwa kula usiku. Kwa nini? Kwa sababu ladha imeondoka. Kiwa na ladha ukiongea na mtu kesho tena natamani arudi kwako muongee. Anasema niniambia vizuri. Maandiko yanasema maneno yenu na yakolee munyu. Yaani maneno yenu yakolee ladha ili watu wapende kuyasikiliza. Wengi hapa mna marafiki kwa sababu mna umoja wa umbea ulimwenguni. Umoja wa umbea ulimwenguni. Yaani ni triple U. Umoja wa umbea ulimwenguni. Naona? Triple U. Kwa hiyo maana yake wanakuja kwako kutembelea ni umbea tu. Akija mtu mwingine kutembelea ni umbea. Wana umoja na hawa mpaka ulimwenguni. Lakini hawafuati kingine. Mwingine anampigia simu, ase nina za leo leo. Basi ni angalau nionjeshe kidogo sasa sikwambii. Mpaka uje kwangu. Na kweli nailisha kazi. Hodi hapo nimekuja. Nilikuwa sijara mwenzangu, kwa hiyo nikasikia umeniita nikaona tu niache. Maana haya sio ya kuacha. Maana umeitiwa kitu cha maana. Kwa sababu ladha imeondoka, umebaki na mambo hayo tu ya dunia. Jichunguze, wewe una nini? Umejaa habari gani? Umejaa nini ndani yako? Chumvi kipoteza ladha yake, iwekewe nini? Ikolee tena. Hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Katika eneo hilo fanya tathmini, jichunguze mwenyewe, ujijue u hali gani. Alafu baada ya hapo ujifunze kujilinda mwenyewe. Wokovu wako asikulindie mtu.
Imani yako asikulindie mtu, linda mwenyewe, kwa sababu radha itakapoondoka atakayekanyagwa ni wewe, sio wao. Na katika kulinda usitazame mwingine mbovu aliyeshindwa. Wewe unakatazwa kibaka, mbona fulani anaye? Kwa hiyo mimi tu ndo niache. Ukipenda na wewe ongeza wanne ili mshindane. Lakini aliye na akili, linda imani yako. Bwana asifiwe. Namba 2 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru haiwezi na ni taa huwa haiwashwi na kuwekwa uvunguni, bali inawekwa kwenye stand yake. Wanaita lamp stand. Ni eneo ambalo ikiwekwa inaonesha kama ni chumba inaangaza chote. Sasa ninyi enendeni mkaangaze, ni nuru ya ulimwengu. Atakaye kuoa kama ni mwanamke atakuwa amepata bahati kweli, kwa sababu wewe ni nuru. Atakaye kuoa, wengine aliyekuoa analia leo. Why? Kwa sababu aliokota kitu ambacho kimejaa giza. Kama ungekuwa nuru, ungependwa si tu na mmeo, paka na mawifi, paka na mama mkwe. Wengi mama mkwe zenu hamuongei. Yes, wengi hawaongei na mama mkwe zao. Why? Ni giza. Nuru na taa haiwashwi na kuwekwa chini, inawekwa juu ambapo inaangaza. Yaani mama mkwe hajui wewe una Yesu, hajui. Maandiko yanasema vita vyatoka wapi? Mafarakano yanatoka wapi? Sema ni humu humu katikati yenu nyinyi humu. Atakayeolewa na wewe atajidai sana, ataenjoy kwa sababu ameolewa na mtu ambaye ana nuru ndani yake. Muulize mwenzio, una nuru ndani yako au una giza tu? Aliye na nuru maana yake Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Lakini kama umejaa pepo, giza limekaa humo. Na uko kwenye hatari, ikiamua kukunyonga linakumaliza hata usiku. Na unatembea na hatari. Bora hata mwenye HIV angalau ana ARVs, ana vidonge vya kumeza na dozi. Wewe una dozi gani juu ya pepo unaishi naye ambayo ni hatari? Eti nikuulize, una dozi gani unatembea naye juu ya pepo? Una dozi yote ya pepo? Hamna. Dozi ninayo inaitwa neno la Mungu. Ukisikia hiyo, pepo anakimbia na utakuwa salama. Katika Yohana sura ya 8 mstari wa 12 na 13 akawaambia, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Mafarisayo wakaguna wakasema hapana. Wakasema inakuwaje unajishuhudia mwenyewe? Kwa nini unajishuhudia mwenyewe? Akawaambia, ninajishuhudia mwenyewe kwa sababu nina uhakika. Mimi ninajua nilikotoka na ninajua ninakokwenda. Ninyi hamjui. Ninyi mnahukumu kwa kufuata taratibu na kanuni za kimwili. Mimi sifuati kanuni za kimwili. I know where I came from and I know where I'm going. You don't know where I'm going and you don't know where I came from. Akawaambia nina ujasiri kujishuhudia mwenyewe. Wengine umesema umeokoka, si wamebisha kule nyumbani kwako, si wamebisha? Ulipata ujasiri au ulinyong'onyea? Ulinyong'onyea kwa sababu huna uhakika. Lakini kama una uhakika, uwe na ujasiri, waambie nyinyi mnakataa, lakini mimi najua nimeokoka, ninaye Yesu. Kumbuka kijana mmoja alikuwa university, amemaliza chuo, amerudi nyumbani akakuta sasa nyumbani hivi alikuwa ni first born, mtoto wa kwanza kuzaliwa. Wazazi wake ni washirikina, wameandaa bonge la tambiko, akirudi tumpokee kwa tambiko. Wameandaa na mganga wa kienyeji mmoja ambaye atawasaidia. Ameweka vitu, uwanja mzima pale nyumbani umejaa matakataka ya kwao. Alafu imewekwa ngozi ya chui. Alafu kuna mayai yamewekwa pale. Wanategemea yule kijana akiingia tu kutoka chuo kikuu amemaliza masomo yake, wampokee kwenye hiyo kwanza, akimaliza taratibu zote ndio wampokee, waanze kumsalimia na kumpongeza na kadhalika. Yule kijana alienda kusoma hajaokoka. Kule kule akakuta kumbe kuna hubiriwa Injili, akakokea chuo. Baada ya kuokokea chuo akajua kutunza imani na akawa mzuri kweli.
Kawa mwana maombi yuko chuo. Sasa wanamsubiri nyumbani, hawana habari. Aliporudi ile wanamwambia sasa, mtoto napita kwanza hapa, msikilize mkuu anakwambia. Yule mkuu sasa waliomwandaa mtaalamu wao akaanza kutoa maelekezo, napita hapa, unapita na hapa na hapa na hapa, hapa mwisho ni hapa. Kawaambia samahani, naomba nijieleze. Wakasema hapa hakuna cha kujieleza hapa, ukiambiwa ni kutii. Kaambia hapana, sio hivyo. Kuna kitu sijawahi kuambia. Leo nataka nijitambulishe kwenu. I want to introduce myself to you. Nikiwa kule chuo niliokoka. Na kwa mujibu wa imani yetu ya wokovu hairuhusu takataka hizi. Unasema ni takataka? Ndio, kwetu ni takataka. Mimi nimeokoka. Kwa hiyo hivyo havina haja kwangu. Unajua hivi ndio ulinzi sasa kwenu. Mimi silindwi na hivyo. Ninaye mlinzi mmoja nimetoka naye chuo, ananilinda usiku na mchana, niko salama. Anajieleza kwa ujasiri, anajishuhudia kwa ujasiri kwa sababu anajua alikotoka, anajua anakokwenda, kama Yesu alivyosema. Wakamlazimisha, akamwambia Yesu Kristo, tangu nimekupokea chuo mpaka sasa haujaniacha. Kama ni lazima nikanyage yai hili, naomba tukanyage wote. Si wanataka waone, tukanyage wote ili julikane. Lile yai lilikuwa ukilikanyaga halivunjiki. Watu wote wakikanyaga pale halivunjiki. Yule mtu akaenda, alipokanyaga moja tu, pasuka hapo. Huyu mtu ana kilo ngapi kwani? Wakamwekea lingine tena, ila anaweka mguu tena, yani hata hajanyanyua mguu wa pili ishakuwa tope. Wakaweka na yai lingine tena, kuweka tena kidogo tu hivi tope. Wakakasirika. Kumbe jamaa ameamua kama ni hivyo Yesu tukanyage wote. Sasa yeye ana uzito wake, kwa uzito wake yai halivunjiki. Lakini sasa ameongeza uzito na nani? Yesu ndani yake. Kwa hiyo sasa ikaonekana mganga akamwambia hivi, kama yai likivunjika hatuwezi kuendelea. Huyu mtu atakuwa amekuja na miungu migeni. Mkae naye vizuri huyu. Kwa hiyo sasa akaamua, hakupokelewa vizuri siku hiyo. Akalala. Sasa wakati wamempokea wakaenda wakajadili kikao kirefu sana. Tunafanyaje? Wakatafuta na wengine wataalamu zaidi. Sasa huyu asitusumbue, asitushinde huyu. Wakaenda wakatengeneza madhabahu moja usiku kwenye ukingo wa mto. Wakatengeneza madhabahu moja. Sasa hii inakomesha kila kitu. Hata kama amekuja na miungu wageni hapa ni mwisho. Si ndo wakaja usiku wamchukue. Na yeye kabla hajalala ameomba maombi mazuri kwa sababu ana Yesu. Akalala. Baadaye wakaja wakamchukua kimuujiza na walifanikiwa. Unajua kuna vitu Yesu anaruhusu tu, ila si kwamba amekuacha, karuhusu. Akamchukua kimuujiza. Sijui walipaa naye mpaka angani wakatua penye madhabahu. Akiwa pale kashangaa kuna madhabahu nyingine, alafu yuko ukingoni mwa mto na anapajua. Alafu akashangaa kinachoendelea. Amekujaje hajui. Watu waliokaa pale wote kila mmoja amevaa kivyake vyake kikazi. Baadaye akasikia sauti namwambia, what are you doing here? Unafanya nini hapa? Akasema, even me I don't know. Hata mimi sijui. Unaona? Baadaye akamwambia, don't be afraid, I will help you. Usiogope, nitakusaidia. Alafu akamwambia, kwa kuwa nimekwambia usiogope, kuna tukio litatokea sasa hivi ili ujue niko pamoja nao. Maana hujawahi kuniacha tangu chuoni, hujawahi kuniacha. Na kwa sababu hiyo na mimi nataka nitende jambo ili waelewe. Na kwa vile hukunionea haya, ulinieleza vizuri kwa ujasiri, na mimi nataka nifanye jambo. Unajua Yesu anaongea vizuri kwamba mtu akinionea haya mbele za watu, nami nitamuonea haya mbele za Baba yangu na mbele za malaika vile vile. Ila mtu akinikiri mbele za watu hadharani, nami nitamkiri mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Yule mtu kweli hakuogopa, amesimama anaangalia kinachoendelea. Vitu vinavyofanyika vinatisha, lakini ameambiwa usiogope. Baada ya muda akaambia dakika moja tu uwe tayari. Baada ya muda akashangaa kuna upepo umepita. Baada ya muda likatokea hilo tetemeko, limetikisa lile tetemeko, nyumba zimeangushwa, madhabahu ilipigwa yote, kijiji kimoja tu.
Tetemeko la kijiji kimoja tu peke yake. Watu walifanya kutawanyika, akabaki peke yake. Watu wakienda nyumbani, nyumba zingine zimeanguka, zimebaki kama biskuti. Pale kwao nyumba ilibaki imesimama. Sasa wanaita wakuu wengine si wa wilaya waje washangae na nini. Ni nini kitaalamu tetemeko kijiji kimoja ila aina gani? Kale kajamaa kana ujasiri kutoka chuo kikuu, kana ujasiri. Kakawaambia ninyi hamjui siri, mmemchokoza Mungu wangu. Mimi niliwaambia nimeokoka kule chuoni, nimeokoka, hamkuelewa. Yesu wangu amenifuata kuniokoa na uharibifu mlioniandalia. Kwa hiyo hizi nyumba zimeangushwa kwa nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu wangu mimi. Kwa hiyo hapa msipokubali kuokoka na ninyi, itakalofuata, hizi nyumba zimelala, itakalofuata huenda ni ninyi. Wakasema huyu Yesu yukoje? Si ndio wamemchokoza sasa? Akaanza kuwahubiria habari za Yesu. Watu waliokoka wengi, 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 wengi wakaokoka, wengi. Wengi sana. Unaona? Nilikuwa nasoma lile gazeti la Uingereza, ndio nilikuwa na hiyo habari hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sasa akahama kaenda kwenye ile Yohana sema, sasa yeye mwenyewe anasema hivi, mimi ni nuru ya ulimwengu. Picha ninayotaka kuijua ni kwamba anayekwambia wewe ni nuru, yeye mwenyewe tayari ni nini? Ni nuru. Maana yake mwalimu mzuri afundishe somo ambalo yeye mwenyewe ameliweza kulifanyia kazi. Kwa hiyo wafundishe watu akiwaambia ninyi ni nuru, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa nuru. Akawaambia Mafarisayo, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo alikuwa anaongea na wanafunzi. Hapa sasa anaongea na Mafarisayo, walimu wanaodai kwamba ni walimu wa Biblia. Akawaambia mimi ni nuru ya ulimwengu. Kaambia wewe usitudanganye, unajishuhudia mwenyewe. Si angekusemea mtu mwingine. Akawaambia ninaongea hivyo kwa sababu nina uhakika. Kwanza ninajua nilikotoka, alafu ninajua ninakokwenda. Nyinyi hamjui. Bwana asifiwe. Tatizo linalosumbua kanisa, mchungaji akiwa na watu wasiomjua wito wake ni tatizo. Yaani mchungaji akiwa na watu wasiojua wito wake ni tatizo. Muulize mwenzi, wewe unajua wito wa mchungaji wako? Kwa sababu wakati wanamuona wanaona kama ni mtu tu ameamua kufanya kazi ya Mungu. Ilikuwa ni tatizo. Na mimi kinachotesa kanisa hili wakati mwingine nikiangalia, wengi tunaonana tu hapa, hamjui. Yesu akaambia, I know where I came from and I know where I'm going. Najua nilikotoka na najua ninako kwenda. Hivi unataka kunimaanisha mimi naweza nikakusanya watu hapa bila kuwa na uhakika? Huoni kama hii ni kazi hatari? Kazi ambayo sio hatari, jifunze garage, jifunze kompyuta, jifunze kujenga nyumba, hiyo sawa. Hii kazi ya kukusanya watu ni kazi hatari ukiifanya bila kuwa na uhakika. Kazi hatari sana. Yaani hapa watu wengine wangekuwa wanaangalia movie. Watu wengine hapa leo wangekuwa wameingiza hela kiasi fulani. Leo uko hapa unadhani niko hapa kukupotezea muda. Kwa hiyo kinachofanya wengine mioyo migumu, mchungaji anaongea waelewe kwa sababu tu hawamjui. Sio wa kwanza, na kwa Yesu ilikuwa hivyo. Wale watu wanajidai wanajua maandiko, sijishuhudie. Eti wanaonekana wanajua maandiko. Hasa mwingine anajua kuimba tenzi tu, anaona na yeye yuko vizuri. Siku akigusa kidogo kapepo kakalia, anajua hata ameshakuwa nabii. Wewe acha kiburi, tulia. Akawaambia hamjui, ila mimi ninajua na ninajua ninakokwenda. Kwa hiyo ninajua hii kazi sijaingia kwa hesabu ya kawaida. No, no, no. Nataka nikufikishe mahali fulani. Ndiyo maana naona wakati mwingine nakuwa mkali. Haiwezekani tuna miaka kadhaa umekaa bado ni mbishi mbele ya mmeo, halafu unaendelea kukuona wa kawaida tu hivi. Najua kuna tatizo na kufuatilia kwa sababu nilipewa nikutengeneze. Najua Mungu anataka ufike level gani. Ukionekana bado umekaa na kibaka, tunasema uchague kuacha kibaka tuendelee na Yesu, au baki na kibaka uondoke kanisani. Mikusanyiko si mingi. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ninajua agizo nililopewa. Dunia inaharibika.
Alafu tukae kuchekeana tu. Yaani kanisani kwetu kuna masharti, ukivaa nguo hii tu mchungaji anaongea. Sasa unavaa hiyo nguo hujui inavalia gapi. Hivi unajua mitindo mingine mnaiga tu, kila nguo ina maeneo yake. Kuna nguo watu wanavaa wakienda kazini. Makahaba wana nguo zao wanavaa wakienda kazini. Umekuja kutega nani kanisani hapa? Eti umekuja kutega nani hapa? Hapa tuna biashara moja tu, kumsikiliza Mungu na kumwabudu yeye tu. Unataka tufanyeje sasa? Haya, yani wanafuatilia, ndio tunafuatilia. Nani amelima halafu afuatilie shamba yake kupalilia? Kama kweli uko serious mkulima, si unapanda halafu unapalilia? Kama ni mpunga unapanda, ukiota kidogo, kuna ndege wengine wanang'oa vile vidogo vimeota, wanang'oa wanakula. Tulikuwa tunapanda vikiota tu tunaanza kulinda, tunafuatilia. Mpunga ukishakuwa mkubwa ndege hawezi kung'oa tena, kazi ya kupalilia nayo inaanza. Ukimaliza hapo baadaye tena kuna kazi ya kulinda, maana unachanua, una kazi ya kulinda tena ndege wasiharibu. Tunafuatilia. Kama mkulima unataka kuvuna vizuri, fuatilia shamba lako. Na mimi nina kazi ya kufuatilia, maana mwenye kazi yu karibu, yuko mlangoni anarudi. Bwana asifiwe. Yuko mlangoni. Yeremia sura ile ya 6 mstari wa 13 hadi 14. Yeremia 6 13 hadi 14. Jeremiah chapter 6 verse 13 to 14. Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. 15. Je, walitahayarika walipokuwa wameunda machukizo? Walitahayarika? La, hawakutahayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao. Wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Kwa hiyo ndiyo maana mimi siwezi kuhubiri kwa kuangalia mchungaji mwingine anahubiri hapana. Lazima ni preach kama nilivyoelekezwa mimi kama mimi. Anaweza kuwepo mwingine ananywesha watu petroli, mimi sinyweshi watu petroli. Hakuna kunyweshana uji wa upako hapa, hatujafilisika namna hiyo. Bado tumejaa. Mwambie jirani yako bado hapa pamejaa. I am loaded, bado nimejaa, sijapungukiwa. Katuanze kunyweshana uji wa upako hapa, hakuna. Watu wameponya watu wangu majeraha yao kwa juujuu. Mimi siwezi kutia moyo. Umetubu ninaona bado, nakwambia endelea na toba, bado hujapona. Sio tu kwa sababu umegaragara chini na makamasi na mate na jasho na machozi, nikwambie sasa ndugu, hapa naona uko vizuri. Sio mimi kukwambia, mpaka nihakikishiwe. Kamwambie mtu yule kwamba sasa nimemsamehe. Sio kirahisi namna hiyo. Wala usinihonge, sihongwi. Naweza ukaniletea hela. Kweli nina shida na hela, lakini ukija na hela kwa ajili ya kununua nikutangazia umepona, hapana. Sikwambii umepona mpaka nihakikishe. Ila kuna wengine ukiwapelekea hela sasa yameisha, yale mambo yameisha. Kwani ulikuwa na ugomvi na yeye? Ukiniudhi mimi kama mimi sina hasira na wewe, maana mimi ni mtu. Ila ninaumia ukimuudhi Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaja na sadaka kubwa, hata ukaja na gari kwamba mchungaji, kwa kweli nilikosea juzi, kwa nimeamua tu nije na gari, yale mambo yaishi. Kwani ulikosea mimi? Gari rudi nayo. Rudi nayo. Si ungeshangilia? Bwana asifiwe. Kuna watu wametibu watu majeraha yao kwa juujuu tu. Mimi nilikwambia habari moja ya mtu ambaye alikuwa ana kazi yake. Kila kija kwa mchungaji haji mikono mitupu, anakuja na fungu zuri. Akija na hela ndogo sana, 300,000 kwenye bahasha. Yaani hela ndogo sana. Sasa mchungaji, leo nimekuja angalau na nani kadogo, lakini kawaida yake 500,000 milioni kwenye bahasha.
Alafu anamwambia mchungaji, wewe ndio baba yangu. Ukiona nina jambo lolote ambalo halimpendezi Mungu, naomba uniambie. Nimeamua ujue wokovu huu. Nimeamua. Pastor anamwambia, kwa kweli hapa kanisani nikijaribu kuangalia, kwanza unaongoza. Lakini yule jamaa na mchepuko. Yule jamaa anakunywa. Naambia hapo yaani wewe tu umeongoza. Kumbe anaongoza kwa kuleta nini? Fungu. Kila siku akija pale namwezesha, pastor amependeza kabisa. Baba, nimekuja tena. Usiniache kama kuna jambo halijakaa sawa. Nilishakwambia tangu juzi, mbona uko vizuri? Yaani hapa kanisani hapa wewe namba moja. Siku moja yule mtu alipita mahali karibu na kanisa, akakuta mchungaji mmoja amechachamaa anaongea. Hata kama ukitoa sadaka yoyote, hata kama utaniletea suti nivae, kama hujaacha dhambi, motoni unaenda. Kama una mchepuko, mbinguni huendi. Mbinguni hawaendi wenye michepuko, mbinguni hawaendi wenye kiburi, mbinguni hawaendi walevi, mbinguni hawaendi wanaopiga wake zao. Kwa hiyo hata kama unatoa chochote, huwezi kumuonga Mungu, huwezi. Dawa ni kutubu peke yake. Na kama mchungaji wako labda anapenda kupokea vitu, hakwambii hayo mambo unayoendelea nayo, huyo ni adui namba moja. Hama hapo, huna baba, una mwizi, mnyang'anyi, jambazi. Yule jamaa aliogopa kweli. Injili nzito. Akapiga mahesabu kweli ana mchepuko. Akapiga mahesabu kweli anakunywa. Aliwaza sana, kaumia mpaka alilia. Hakuingia kanisa hilo. Akaenda kaandaa fungu tena, maana alikuwa anaenda kwa pastor tena, akaenda. Sema awamu hii sasa niende nimuulize tena. Lakini niende kumwaga. Akaja kama kawaida, baba, kama kawaida yangu nimekuja. Na akishamuona tu, mambo yanashakaa sawa. Jua leo mambo mazuri. Kimuona tu mambo mazuri. Yaani kuna mtu kimuona unaanza kupiga na hesabu zako. Baba, nimekuja tena. Na nimeona nisije mikono mitupu leo tena, nina zawadi kama siku zote. Lakini pia nina jambo moja la kusema kubwa kuliko yote niliwahi kuongea. Nilikuuliza siku moja kama unanipenda, uliniambia unanipenda. Lakini pia kuna mahali nimepita nikaambiwa 1 2 3. Ameshamkabidhi bahasha sasa, ambayo nimekukabidhi hiyo, lakini pia nikuage. Uniruhusu nikuage. Mimi nilijua unanipenda, kumbe ulinipenda kwa vile ni hivi vitu nilivyokuwa navileta, napenda hivi. Wewe ni adui sana wa roho yangu. Muda wote nimekaa hujaniambia tatizo langu, hujaniambia. Ulinitia moyo kwamba hilo wala sio shida, Mungu hatajali sana. Lakini nimepita mahali nimeambiwa nisipojirekebisha motoni naenda. Yaani mpaka leo tunaongea naona nachelewa. Naomba nikuage. Ni mara ya mwisho leo. Kwa sababu inaonekana ulikuwa unapenda vitu ila roho yangu iangamie na kuaga. Yule mchungaji alianza kulia, naomba msamaha. Basi naomba unisamehe. Sema si hujanikosea mimi. Mimi kazi yangu ni kukuaga tu. Yule mtu akaondoka. Kaenda kule wanakokemea. Kule ndo akaenda akajirekebisha, akawa mtu mzuri sana. Akajutia muda alioupoteza akiwa anatiwa moyo kwamba yuko vizuri. Ndio maana maandiko yanasema watu wameponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu. Dunia imeharibika kwa kiwango kikubwa. Hatuwezi kutibiana kidogo kidogo hapa. Uambiwe kweli, alafu ujitengeneze, uwe wa Mungu kweli. Mungu ni mtakatifu, anawataka watu walio watakatifu, ili hata kwenye maombi yako unayoomba ujibiwe vizuri. Ukimwambia Mungu ninasafiri, naomba uende nami, kweli akubali kama kweli ni mtu sahihi. Ndio. Kwa anasema ni chumvi ya dunia. Chumvi ikipoteza ladha yake haifai tena, inatupwa nje na kukanyagwa na watu. Kabla hujatupwa nje, tafakari uko wapi. Na inawezekana mwingine tayari uko nje, fikiria kurudi. Usikaze kujihesabia haki uko vizuri, hapana. Kama ni kuvaa vizuri, hata wapagani wengine wanavaa vizuri tu, wala sio wewe wa kwanza. Kwa hiyo isikutishe. Kuwa na gauni unatembea mpaka unalikanyaga, hiyo isikutishe sana. Mimi nimekutana na watu wengine hata uso huoni, inaonekana tu vitundu vidogo tu. Kwa hiyo usitutishe kwa kuvaa nguo ndefu kwamba ndio wewe uko vizuri, hiyo ni nguo tu, bado kuna kazi ya moyo. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya moyo wako. Tengeneza mambo ya maisha yako. Mungu alipoona watu wameongezeka usoni pa nchi na wameanza maovu, Maandiko nasema nikaona kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Kwa kutenda dhambi hatima zao zote zimeingia kwenye uharibifu. Kwa sehemu kubwa tumeharibu hatima zetu za maisha. Tumebaki tunapiga makelele, lakini we are out of system. Tuko nje nini? Ya mfumo. Tuko nje ya njia. Uko tayari kurudi kwenye njia? Simama kwa miguu yako. Rudi kwenye njia. Rudi kwenye njia. Alipo Bwana yote yanawezekana. Sio matatizo tu. Anaweza yote, hata kukusamehe ukiwa tayari. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Sitaki nidaiwe mimi ningali hai sasa. Sitaki deni na Mungu. Sitaki deni. Penda niseme kwa dhati kabisa kila ninalojaliwa kulijua. Maana nimeaminiwa na Mungu. Nimeaminiwa na Mungu kusema. Siwezi kunyamaza, haitanifaa. Wanijua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Wanijua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Wanijua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Wanijua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Wayajua maisha yangu, waujua mwenendo wangu, Sijui tumboni kama kuna kitu kinanyofolewa hivi. Kimbia. Hiyo ni mauti. Wewe kabla hujasogea hapa mauti, ninakuapisha kwa mamlaka niliyopewa kwa Yesu Kristo Mwokozi. Wewe mauti ndani ya mtu huyu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, sogeza hapa. Jesus. Shida mnakuja kama napewa kipaimara hapa, huko mbele za Mungu aliye hai. Evil spirit, demonic power, you fire of God, I bind you up in the name of Jesus. Naachia moto mkali uwe juu yako, penye moto, haribu kazi ya adui. Wewe mauti nayoonekana kwenye tumbo, mauti natembelea kwenye mgongo, Bwana kukemee, ung'olewe mahali hapa kwa moto, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe kwa jina la Yesu naweka moto, toka uende na usirudi tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe mauti, wewe umekaa kwenye mkono hapo, kwenye mkono wa kulia na kuona hapo, moto wa Bwana ukujilie kwa jina la Yesu Kristo. Penye moto, haribu jitu hili kwenye mkono, piga hili jitu kwenye mkono huu katika jina la Yesu aliye hai. Wewe pepo uliyekaa humu, moto wa Bwana uwe kwako na kuunguza kwa moto kwa jina la Yesu. Yule Yesu Mwokozi, yule Yesu aliyeangikwa msalabani ili watu wapone, alilipa deni. Yeyote anayemwamini hafi bali ataishi. Pepo wewe, naongea nawe ndani ya mkono huu, tii mara moja na uende kwa jina la Yesu. Toweka uende kwa jina la Yesu. Naweka moto humu, moto, moto kwa jina la Yesu, mpaka kwenye kiganja humu naweka moto kwa jina la Yesu aliye hai. Penye moto ulao, moto kwenye kiganja hiki, pepo toka humu kwa jina la Yesu Kristo. Watu wakiitwa hata kufanya interview, ikiwa ni ya kuandika, mtu anaandika na pepo akiwemo, anafuta kila kitu, badala ya kukubaliwa, yana anafuta kibali. Pepo, mauti, mna vibali wewe, weka moto kwako, come out in the name of Jesus. How long have you been staying here? How long? I ask you. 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 Evil spirit. Moto wa Bwana uwe kwako kwa jina la Yesu. Penya moto. Alafu ninamwamuru toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Uharibifu na kuapisha kwa moto katika jina la Yesu. Toka kila mahali. Achia kila mahali. Uende kabisa. Toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka uzima na iwe hivyo. Kazi ya shetani na iairisha katika jina la Yesu, awe mzima. Sogea. Kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo na kukemea. Toka, achia popote ulipokaa na kupiga kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Toka kila mahali, mwache akiwa huru, mwache akiwa huru. Ni amri kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ni Mwokozi, anaweza wala hashindwi jambo lolote. Wewe unayesumbuliwa kiuno, come here, kiuno. Hamna mke njoo naye.
Kazi yake. Wewe pepo umekaa kwenye kiuno, what are you doing here? Kwa jina la Yesu aliye hai, hapo wewe umekaa kwenye kiuno. Maandiko yanasema mke na mume ni mwili mmoja. Wewe umekaa kwenye kiuno cha huyu mwanaume. What are you doing here? Moto wa Bwana we kwako umekamatika hapa. Piga kwa moto kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina huachiwi hapa, huachiwi. Upigwe kwa moto. Huyu mwanaume anateseka na kiuno. Wewe jini, wewe jini, wewe you evil spirit, penya moto. Moto wa Bwana we hapo hapo hapo, katika jina la Yesu apigwe kabisa. Piga huyo, piga sawa sawa, piga wewe unayetesa watu na kuapisha kwa moto katika jina la Yesu. Toka uende, aga aga, fanya haraka, hama hapo kwenye kiuno, toka kwa jina la Yesu, toka na kukemea kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wewe pepo umekaa kwenye kiuno, na weka moto mkali uwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe pepo unakaa humo, alafu unajitokeza kwenye ndoto. Wewe unajitokeza kwenye ndoto, unaleta mpaka na chakula. Moto wa Bwana uwe kwako, najua kazi yako na kusambaratisha wewe kwa jina la Yesu, na kazi yako naifuta. Wewe mauti umekaa kwenye kiuno humo, weka moto. Wewe fanya haraka, kimbia hapa, una muda kukaa kwenye madhabahu ya Mungu, pana moto. Huna ujasiri wewe, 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 na kuapisha kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu aliye hai. Sogeza hapa, sogeza hapa, kwa jina la Yesu, penya moto, toka. Hiyo kazi yako tunaiondoa, tunaifuta, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hama, hurry up, hurry up, haraka wewe, na kuona wa kijijini kabisa wewe, wewe pepo la kijijini, huyu aliyekuweka huyu naye tunampelekea moto, unapigwa na aliyekuleta na wapiga pamoja katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haya, moto kijijini na hapa, moto kijijini na hapa, moto kijijini na hapa, katika jina la Yesu. Haraka, vua hiyo pete ninayoiona, vua hiyo pete ninayoiona, vua hilo agano hilo, take it out in the name of Jesus. Toa haraka, toa, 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 toa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto ulao na uwe kwako, ninafuta kwa mamlaka niliyopewa. Huwezi kubaki hapa tena. Be free in the name of Jesus. Jesus my Lord. Huru kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe mauti, najua lengo lako ni uharibifu. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka niliyopewa na kuagiza pepo mara moja, moto wa Bwana uwe kwako katika jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia nyumba nzima wewe, katika jina la Yesu. Hapo hama, huwezi kupewa lifti wewe unakaa kwenye kiuno. Hama hapo haraka, toka wewe, acha, achia na kukemea, toka kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Natangaza kuwa wazima na uwe huru, hakuna kubeba mzigo huu. Huu mzigo wanatua mbele za Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima, uwe huru na uenjoy kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo hapo hapo kwenye kiuno, unaona shoti ya moto inakunasa mara moja, shoti ya moto, shoti ya moto wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Penya moto huyu jitu atolewe, toka na kukemea, toka, achia, aga uende kwa jina la Yesu. Na kuunguza kwa moto kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ungua. Haya, ungua uende, toka kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Naondoka, naondoka, toka katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nakukemea. You, toka wewe, agachia wewe, wewe jini, wewe ni mahaba na kuona jini mahaba. Haya, haraka, toka, toka kwa haraka, toka kwa haraka na kukemea kwa damu ya Yesu.
Toka na usikae humu tena, awe mzima na awe huru, na iwe furaha na utukufu kwa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Mnaolishwa vyakula kwenye ndoto, kimbia.